Habari zilizotufikia hivi punde kupitia HAROUB TV habari.
Na ndugu mkuu wa mkoa, huwa tunasema msema kweli ni mpenzi wa Mungu, au sio? Ningekuwa natoa wito au rai kwa wakuu wengine wa mikoa, ningesema waje wajifunze Mbeya. Kazi unayoifanya, nilikuwa najaribu kutafuta wa kukufananisha, yaani unakwenda kwa spidi ambayo sio ya hata ya kompyuta nafikiri. Maana kila mahali nikienda kule Rukwe, nikienda Chunya, nikienda Mbarali, kila siku, kila mahali, kila eneo upo unafanya kazi, unawajibika kwa wananchi.
Hili swala
Sasa mimi kama mtendaji mkuu wa Chama cha Mapinduzi, ukweli kabisa tunakupongeza sana sana ndugu mkuu wa mkoa, sana, na tunakuomba uendelee na moyo ule na kasi ile na uadilifu ule na uchapakazi ule ule sawa sawa na Rais Dr.
sikia moja kwa moja.
John Pombe Joseph Magufuli. Wakuu wetu wa mikoa ambao nao wanataka kuiga kasi yako bado hawajakufikia. Nasema ukweli kabisa. Huyu ni Magufuli wa pili. Sasa ndugu yangu Mtimika, unakwenda vizuri, hata mzee mmoja alikutolea mfano. Sasa salamu kwa wakuu wengine wa wilaya, sisi chama tunataka waende kwa kasi ya Magufuli huyu wa pili, ili wampunguzie huyu Magufuli kazi kubwa ambayo anaifanya. Sasa ndugu yangu Amos Gabriel Makalla, sisi tunakuomba uendelee na moyo huu, na kama chama tuendelee kukuunga mkono, tushirikiane pamoja, tuwatumikie wananchi, tutatue kero ambazo zinawakabili wananchi. Ukweli mimi nimeguswa sana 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 jinsi ambavyo kwa kweli serikali inawajibika, na niwapongeze watendaji wa serikali hapa mkoa wa Mbeya. Mmekuwa mfano wa uwajibikaji, mmeondoa ule urasimu uliokuwepo siku zilizopita. Sasa hivi mtu mwananchi anafika, anasikilizwa, anatatuliwa kero zake. Ile milolongo, ile urasimu ule umeshapungua sana. Kweli sio kweli? Hata lugha yenyewe ambayo watendaji wako wanaitumia kwa sasa hivi kwa kweli ni lugha nzuri ambayo inawaridhisha wananchi wanaenda kupata huduma. Hata hivyo, kwa wale watendaji wachache wa serikali ambao lugha yao bado inakuwa na ukakasi kidogo, pale wananchi wanaopeleka kero, nasema wachache wale ambao bado wamebakia bakia, mimi nakuachia wewe na uhakika utawanyoosha wale, ili wananchi wanapoenda kwa kweli wapokelewe na wasikilizwe kwa unyenyekevu na kwa lugha nzuri. Itakuwa kwanza, kabla ya tatizo halijatatuliwa, inakuwa ni faraja na inakuwa ni sehemu ya uponyaji au utatuzi. Sasa ndugu zangu, mimi niliomba na sitaki ninyang'anye microphone na kushukuru kwa heshima hii sana. Na ndugu wananchi, naomba kwa pamoja sasa tuunge mkono jitihada za serikali ya awamu ya tano. Tusiunge mkono